Hapa ukawape taarifa vijana wako, kama wameshindwa kumleta Mwanji hapa, nitaua mmoja baada ya mwingine kama nilivyomuua Mwandola. Maana wao wanajifanya hawaelewi hili jambo. Kama wameshindwa kumleta Mwanji, nitawamaliza. Umenielewa?
Sawa mkuu, naomba unisamehe. Ujumbe wako nitawafikishia vijana wangu, lakini naafiki vijana wangu wanafanya kazi vizuri. Nitajitahidi kukaa nao na kuwaambia, wakipuzia jambo hili nitakuletea uliendeleze kama unavyoweza.
Nadhani unanifahamu. Mimi ni Mama Migomba, nikiwa kazini sina mchezo na mtu, sina masiara na mtu. Hata wewe pia ninayekufahamu unafanya naye kazi.
Habari zenu?
Safi.
Lydia, nimepita shoga yangu nishauri. Leo baba amenikuta na Tano. Yaani hata sielewi nitaenda kumwambia nini. Naogopa hata kurudi nyumbani, maana babangu namjua.
Pole sana rafiki yangu, ila kumbuka ajali haina hodi na wala haina maandalizi. Kama baba amekukuta ukiwa na Tano, sasa ni wakati sahihi wa kwenda kumweleza ukweli. Kumbuka sisi tumekuwa, leo na kesho tutahitaji kuingia katika ndoa. Hawa, kamwambie baba ukweli.
Sio rahisi kama unavyofikiria rafiki yangu. Babangu namjua, ni mkali sana. Yaani sielewi naanzia wapi.
Hawa, usiseme uelewi. Wewe nenda ukaombe msamaha na kisha umwambie ukweli. Naamini atakuelewa.
Lesa, yule ni mpenzi wa rafiki yangu. Na pale wamegombana, kwa alikuwa ameniita ili nimsaidie kusuluhisha kesi yao.
Chaupele, yale ndo maisha yako halisi. Na ndo maana nilipokuambia swala la kubadilika, hukutaka kabisa kunisikiliza. Alafu kingine, nilishakupa muda na nafasi ya kuchagua mwanamke mwingine. Kwa hiyo mnaona kwangu ni sawa tu, kwa sababu nahisi umeshafanya maamuzi yako. Mimi nishakwambia, mimi nataka mtu ambaye anayemjua Mungu, mtu ambaye aliokoka, sio mtu kama wewe. Wewe humjui Mungu, hujaokoka, siwezi kuwa na wewe.
Ina maana wewe hizo ndo tabia zako, si ndio? Unanisukuma mimi namkimbilia yule mwanamke. Yule mwanamke ni nani?
Yaani nisimsalimie mimi?
Nani yako? Kwa nini unisukuma mkimbilie? Nini? Unamaanisha nini yani?
Sasa yani
sitaki tena kuongea na wewe.
Wewe, emsubiri.
Sengo, kaka yangu husiki na chochote kwenye mapenzi yetu. Naomba uniamini mimi, nakupenda sana.
Sesi, najua unanipenda. Hata mimi nakupenda pia. Lakini kaka yako ndo kikwazo kikubwa kabisa. Kutokana na sifa zake za uchawi, mimi naogopa kabisa kuwa na mahusiano na wewe. Lakini nakupenda na maisha yangu ni muhimu sana kuliko hata wewe. Kwa sababu mimi naweza kufosi kuwa na wewe katika mahusiano. Kakako akanifanya chochote kile kibaya. Wewe utapata mwanaume mwingine na mimi maisha yangu atakuwa ndo hapo yameishia hapo.
Lakini
Hiyo ndio tabia yako eh? Eh? Ah, nyumbani. Toka.
Bwana mdogo, inaonekana umepuzia maneno ambayo niliyokuambia. Sasa kwa kuwa umepuzia maneno yangu, kitendo nitakachokwenda kukifanya juu ya binti yako usije ukajutia.
Blaza, mimi nimechoka na vitisho vyako. Kila siku vitisho tu. Vitaisha lini? Yaani mwanangu asimsaidie mtu anayetaka msaada. Haogopi vitisho vyenu. Sasa wewe unategemea uchawi. Na uchawi hauna faida yoyote. Hivi toka uanze uchawi umekusaidia nini mpaka leo? Sasa mwanangu atamsaidia yeyote atakayetaka msaada. Na kwa upande wa kaka yeye anamsaidia mtu kwa upande wa dini, asimsaidie? Sasa yeye atamsaidia, na yeye pia ana Mungu kama nyinyi mna uchawi. Lakini nikwambie kitu kimoja tu. Nyinyi si mnategemea uchawi? Ukimfanya chochote mwanangu, narudia tena, ukimfanya chochote mwanangu na nikigundua ndio wewe, nitaweka udugu pembeni na nitakuja sivyo kama unavyokuja wewe kiuchawi, nitakuja kivingine kabisa. Nitageuka simba. Sio nacheza chezea mwanangu, mimi sio mtu wa masiala pia. Nitakuja tofauti unavyonifikiria.
Yaani inaonekana wewe ni jeuri sana. Yaani unaonekana ni jeuri sana. Sasa nisikilize, usije ukanilaumu.
Mwanangu mimi ana Mungu. Na mida mwanafanya jambo la kiungu atasaidiwa tu.
Sema wanangu kitu kimoja, haya maisha ujue sio ya kukaa kaa tu kizembe kama hivi kila siku gogoni. Yaani sisi tumekuwa watu wa gogoni tu kila siku hapa, afu wenzetu wanaenda kuhangaika huko wanapata pesa wanaendesha maisha. Hivi mnaonaje tukawa tunajichanganya hata kwenda kuhangaika huko tukawa tunapata hata vibarua, tunalima hata vibarua, tunapata pesa na sisi kuliko kila siku ya maisha. Hivi mnahisi kwamba watu yani watatuchukuliaje hapa mtaani?
Ungekuwa unasema maneno hayo huku umeshika jembe mkononi na sio kukaa kwenye gogo. Wewe uogopi?
Umeona?
Tatizo vipi una jembe kwa hapa pagogoni?
Oya. Tuongee pembeni kidogo.
Mimi?
Eh, wewe ndio.
Oya, unajua habari za huyu jamaa hapa kijijini?
Shauri yako.
Una mpango gani na mdogo wangu?
Kivipi kaka?
Uliponiona majuzi ulinikimbia. Unampenda mdogo wangu?
Na mimi kiukweli sina mahusiano yote na mdogo wako. Yaani hatuna mahusiano kabisa, yani yoyote yale.
Kwa mimi sina akili, ni mjinga na ni mpumbavu, si ndio? Kama huna mahusiano naye ulikimbia nini?
Mi baada ya kukuona nikajikuta tu nimekimbia. Lakini sina mahusiano naye kaka.
Sikiliza nikwambie kitu. Yule ni mdogo wangu wa pekee. Hakikisha usicheze na hisia zake. Kama unampenda mpende kweli. Ila kama utacheza na hisia zake, basi jua umecheza na maisha yako pia.
Waje kwa mzee tena yule, maana tena unajua mzee tena anaga dogo hapa mtaani. Vipi tena kuna tatizo?
Hivi wewe mnadhani mnaweza mkatukimbia wewe na kakako? Sasa kwa taarifa yako, hamuna uwezo wa kutukimbia. Kokote mtakapokwenda, tupo na nyinyi. Kama unaweza, sali sala zako zote za mwisho, maana leo ndio utakuwa mwisho wako.
Sesi. Sesi. Amka basi, eh? Kakako niko hapa. Unasikia? Nani? Sesi, ona. Nisikilize basi. Sesi. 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 Nisikilize basi kakako, eh? Sikiliza basi, sikiliza. Sikiliza basi. Ah, jamani. Sesi. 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 Sesi!
Habari yako? Mimi sio mkaaji, na kilichonileta hapa ni taarifa kutoka kwa mkuu. Muda wako umeshafika kutoa kafara, na kafara inayohitajika ni ya mdogo wako. Hivyo basi fanya juu chini, leo hii usiku mdogo wako mlete tumle nyama.
Inawezekanaje hii? Mara mwisho si mmeahidi kwamba sitaki kutoa kafara? Mliniambia kwamba nimeshatoa kafara, kwa upande wangu nimemaliza. Jamani, nimeua familia nzima, bado tu amriziki. Inakuwaje leo mniambie tena swala la kafara? Ah, fikirieni jamani, fikirieni.
Siku zote mjumbe hauawi, mimi ni mtoa taarifa tu. Hivyo basi neng'eneka, utauponza. Siku zote unajua masharti ya chama chetu, ukienda kinyume tu inakula kwako. Nafikiri utakuwa umesahau kwamba chama chetu hakitaji maneno, ila utekelezaji, na utekelezaji wenyewe sio ombi, ni amri. Kwa heri.
Jamani.
Nimefuata kuni mbali kaka. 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 Kaka.
Eh?
Kapata na nini? Kapata na nini huyu?
Samahani, samahani kaka. Ndugu yangu, bila shaka wewe ni mtumishi wa Mungu. Eh?
Ndio.
Basi ninahitaji kutubu. Ninaomba msaada wa maombi. Na kama wewe ni mchungaji au kama Wewe sio mchungaji, nipeleke kwa mchungaji kaka, nisaidie, au nifikishe tu kanisani. Mchungaji aweze kuniombea. Nahitaji kutubu, mimi ni mwenye dhambi na nisipotubu nitakufa. Niko chini ya miguu yako, tafadhali. Nahitaji kutubu, nahitaji kumrudia Mungu.
Mwanji?
Kumbe unanijua eh?
Wewe si ni Mwanji?
Ndio mimi Mwanji. Nisaidie kaka, nitubu tu dhambi zangu, nisaidie, nisaidie maombi.
Ndugu yangu, unajua kuna taarifa zinazagaa hapa mtaani kuwa Mwanji ameokoka. Hivi kuna ukweli gani juu ya matukio anayofanya kwenye hichi kijiji? Ameua watu wengi sana. Leo hii atembee mtaani na kuonesha dhahiri kwamba yeye ameokoka, amemrudia Mungu. Hivi haya matukio anayofanya ni ukweli au ndo anatumia tu kutuzunguka na kijiji ili tuamini kwamba ameokoka, lakini bado anaendelea kufanya mambo yake kwa siri?
Kuna msemo unasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Sasa naona kabisa wewe ndugu yangu upo kwenye kiza, hauoni wala haukijui unachokizungumzia. Hivi wewe unavyohisi kwa akili yako, Mwanji anaweza akabadilika? Mwanji anaweza akaokoka? Kwa sababu hata huyo Mungu atamshangaa. Mungu hawezi kumsamehe mtu aina ya Mwanji. Mwanakijiji gani ambaye amfahamu Mwanji? Mwanji ameumiza watu wengi bro. Kila mtu katika hii kijiji amemwachia kovu kubwa mno, ikiwemo na mimi pia. Oya bro, mimi binafsi siwezi kumsamehe Mwanji, na kisasi changu kitazidi kuishi ndani yangu mpaka nilipize kisasi. Kidonda alichoniachia ni kikubwa sana bro.
Habari ya uzima.
Mwanji, hongera sana kwa kubadilika.
Naam. Asante sana.
Yaani umefanya kitu kizuri sana na saizi umekuwa kijana mzuri na umekubali kufanya huu uamuzi, umewafurahisha wanakijiji wote, na licha ya wanakijiji, hata Mungu pia amefurahi kwa wewe kubadilika. Na sasa hivi unaweza ukapeleka posa kwa nyumba ya mtu akakubali kukupa mtoto kwa sababu ameona umebadilika.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kunipa hatua hii ya kuweza kuokoka na kumwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa sababu ninaamini hata jamii iliyonizunguka imefurahia, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye ni mchafu kiasi kikubwa sana, na ndio maana nikatafuta kitabu ambacho aliandika mtumishi wa Mungu anaitwa Fred Masabo, ambaye kwa sasa hivi ni bishop wa makanisa ya Lenafe. Ameandika kitabu kinasema kutambua kusudi lako duniani ni nini. Kwa hiyo kwa leo ninaamini kwamba hili ndilo kusudi ambalo Mungu ameniwekea hai mpaka leo.
Ulisema una shida, unataka kuniambia shida gani bwana?
Ni kweli mama, ni masuala tu ya nyumbani kwangu. Unafikiri kuna jipya zaidi la mume wangu?
Mume wako amefanya nini tena?
Mama, mi naona kabisa nani mume wangu ameanza kushtukia, na muda sio mrefu naona kabisa naenda kuumbuka. Maana mpaka nafikia tu ananiambia kwamba ukitaka kula usali, ukitaka kulala sijui uombe. Basi yani mimi ananichanganya kama nini.
Naomba nisikilize kwa makini.
Yaani kwa hilo jambo lisikutie wasiwasi kabisa, wala yani usihuzunike kwa hilo.
Sawa mama, lakini unanijua mwanao na kazi tunayoifanya ilivyo ni ngumu. Nikilala nimelala, basi mume wangu yule namtia mashaka. Maana afika tu anasema nimekumwagia maji hujaamka, nimekuamsha niamshavyo lakini sijaamka. Nimejaribu tu kumzuga, nikamwambia kwamba wazazi wangu wenyewe wanajua kwamba nikilala nimelala mpaka niamke mwenyewe. Basi mimi naona ananichimba zaidi. Na muda sio mrefu mama, tutaenda kudhalilika pindi akilijua hili.
Mimi mama yako nipo, nadhani unanifahamu. Akishaanza kujua tu wewe niambie. Alafu vipi kuhusu Mwanji, umefikia wapi?
Kiukweli mama, Mwanji tumehangaika naye na mpaka sasa hivi naona kabisa sio mwenzetu.
Sio mwenzetu?
Ndio.
Kivipi?
Sasa hivi Mwanji ameokoka.
Ameokoka? Hey, huyu anataka kunitania eh? Ananichukuliaje kwanza? Kwa kuwa ameona ameambiwa zamu yake ya kutoa kafara, anakimbilia kanisani kuokoka. Hey, Mwanji asinitanie. Hakuna kitu kibaya kama kusaliti chama. Sasa nitamuonyesha